Breez Online TV, the world comes to you.
Mtazamaji wa Breez Online TV, karibu sana siku nyingine ambayo mara baada ya kutafakari kwa kina juu ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kujitokeza ndani na nje ya Tanzania, lakini pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, nikaona sio mbaya hii leo nikakusogezea tafasiri ya lugha, fimbo na upotoshaji juu ya kauli ya Baba Mtakatifu. Kama ambavyo unajua mtazamaji, hivi karibuni kumekuwepo na fujo, hali ya kutokuelewana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kauli ya Baba Mtakatifu kutafasiriwa tofauti na vile ambavyo ilitakiwa ilete maana sawasawa. Na tafasiri hiyo basi kama ambavyo ilitafasiriwa tofauti na watu mbalimbali, ikapelekea upepo ama kukawepo na giza fulani hivi ambalo lilikuwa la kutokuelewana baina ya mtu na mtu kuhusiana na kile ambacho Baba Mtakatifu Francisco aliweza kukizungumza. Kumbe basi leo ninakuletea tafasiri ya lugha, fimbo, upotoshaji juu ya kauli ya Baba Mtakatifu dhidi ya ndoa za jinsia moja kama ambavyo imeandikwa na ex-seminarian mmoja ambaye ama kwa hakika ametuwezesha kuweza kufahamu mengi. Anaanza kwa kusema ya kwamba nawasalimu na kuhuzunika sana na wote wenye kufedheheshwa na taarifa zinazoenea kwa kasi kuwa Baba Mtakatifu aruhusu ndoa za jinsia moja. Anasema basi mimi sitashtushwa sana, nilitambua kuna hoja nyuma yake. Nianze kwa kurekebisha upotoshaji unaoendelea mitandaoni ya kwamba Baba Mtakatifu Francisco katika hotuba yake aliyoitoa kwa lugha ya Kispanish na kutafasiriwa kwa Kiingereza alisema kuwa homosexual people, they have right to be in a family. They are children of God. They have a right to a family. No one can be thrown out of the family or make life impossible for that. Tukitafasiri kwa lugha ya Kiswahili ambapo sio rasmi sana, inasema hivi: watu wenye kuvutwa na mapenzi ya jinsia moja wana haki ya kuwa ndani ya familia. Wao ni watoto wa Mungu, wana haki kwenye familia. Hakuna anayepaswa kutupwa nje ya familia au kufanya maisha yasiwezekane kwa hilo. Aliongeza kwa kusema kwamba what we have to do is civil consistency law. They have right to be covered legal. I defended that. Yani, tunachoweza kufanya ni sheria ya kuishi pamoja. Wao wana haki ya kulindwa kihalali na linda hilo. Baada ya hotuba ya Baba Mtakatifu, kutokana na subtitles zifuatazo zilitafasiri maneno ya Baba Mtakatifu ya Kispanish kama civil same-sex union, yaani muungano wa watu wa jinsia moja au ndoa za watu wa jinsia moja. Ili tafsiri halali ni convivencia civil au civil consistency. Yaani umoja huu ni umoja wa kijamii ambao ni umoja huu unaofanana na ule wa kuishi kama familia ya ndugu mdogo au rafiki. Upotoshaji huu ambapo nikimnukuu anasema unaongozwa na vyombo vikubwa vya habari kama CNN na BBC ulimwenguni kote ni jitihada za wazi na ubaya wa kuliyumbisha kanisa. Si mara ya kwanza kushuhudia uongo huu, lakini yapaswa kurekebishwa na kukemewa. Baba Mtakatifu anasimamia katika msimamo wa kanisa unaopingana na kukatalia mbali ndoa za mapenzi ya jinsia moja, lakini kwa kutambua sheria ya uumbaji, basi anawalika wanadamu wote na tawala kuwapenda watu hawa kama sehemu ya jamii yetu. Baba Mtakatifu anasisitiza hali ya kulindwa kwa uhai, ambapo ni haki ya kila mmoja aliyetolewa na Mungu, ambapo Baba Mtakatifu anasimamia msimamo wa Kristo kuwa, lakini nendeni mkajifunze maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikujua kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Kasome Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 13. Maneno yaliyosemwa na Yesu baada ya Mafarisayo kusema juu yake kukaa na wadhambi pamoja naye, Baba Mtakatifu anajaribu kushauri sheria za kijamii zinazolinda utu, haki na ulinzi wa watu hawa. Baba Mtakatifu anayelenga sana maeneo ambayo watu hawa wametengwa na familia, marafiki, ndugu, jamaa, hata wazazi wao. Msimamo huu ndio unaolindwa na kanisa, huku akisema kwamba wote tuko sawa na Mungu. Kwa maelezo aliyoandika ex-seminarian huyu ambaye nimeamua kuwa balozi wake, anaendelea kusema kwamba kanisa haliungi mkono ushoga na ndoa za jinsia moja wala maisha yoyote ya dhambi. Ieleweke kuwa mnachokiona ni kile kile ninachoweza kukiita kazi ya mwovu asiyependa kunawiri kwa mama kanisa, akipenyeza kila aina ya fitna ili alisambaratishe tena kanisa la Mungu.
Kanisa Katoliki limeweka bayana kuwa matendo ya jinsia moja ni kinyume na dhambi mbaya dhidi ya sheria ya uumbaji, upendo wa ndoa na utakatifu wa miili ya mwanadamu. Kanisa limejiweka wazi katika kuwasaidia walioathirika na maisha haya ili watoke huko, kwani ni mkono wa upendo pekee unaoweza kuwavutia watoke katika giza hilo kuu. Kulinda haki zao za kijamii kama kupendwa na kuheshimiwa ni upendo mkuu unaoweza kupenyeza jitihada za kuwasaidia watu hawa na Mungu. Mama Kanisa anapigana na sheria kandamizi, hasa zile zinazotoa adhabu ya kifo na mateso makali. Nikiwageni na kualika katika sala na maombi, tuzidi kuliombea kanisa na watu wote wenye jitihada za kuliongoza kanisa, Baba Mtakatifu, maaskofu na wakleri wote, waamini na wanaolipenda kanisa wakiwa na moto wa upendo na nguvu za Roho Mtakatifu katika utume wao. Kipekee tushirikiane kuelimishana kuwa hayo ni makosa ya makusudi ya mitandao na vyombo vya habari kulichafua kanisa. Anasema tumieni ujumbe huu na jumbe nyingine za aina hii kuwarekebisha wale wote ambao waliopotoshwa na upotoshaji huu. Ujumbe wangu ukaishia hapo. Sasa swali ni kwako msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo. Ninataka uniambie kwamba wewe katika hili ulimuelewa vipi Baba Mtakatifu Francisco? Nitashukuru sana ukiniandikia maoni yako hapa kwenye comment box, uniambie wewe binafsi ulimuelewaje Baba Mtakatifu kupitia hotuba yake hiyo aliyoitoa na kusisitiza kwamba ingefaa basi hawa watu ambao wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja nao wapewe nafasi ya kuishi katika familia na kutengenezewa sheria ambayo itakayowalinda, wasitupwe pembezoni mwa jamii wala wasitengwe kama ambavyo tumeweza kusikia kwenye andiko hili la seminari likiwa linazungumzia kwamba wapo wengi ambao wametengwa na familia kutokana na kwamba wanashiriki mapenzi ya jinsia moja, wametengwa na wazazi, wametengwa na ndugu, wametengwa na jamaa, wametengwa na marafiki, na muda wote basi wakajikuta wako pembezoni mwa jamii. Lakini pia kitu ambacho nimekielewa kwa ex-seminarian huyu alichokiandika ni kwamba hakuna hata mmoja ambaye ni mkamilifu mbele ya uso wa Mungu, na ndicho ambacho Baba Mtakatifu pia amekuwa akikiangalia katika andiko lake ama katika hotuba yake hiyo. Kwa hiyo akitaka watu wote hawa ambao tayari wamekwisha kuingia kwenye aina hiyo ya uraibu waweze kuwekewa sheria ambayo itakuwa inawalinda. Sio kwamba ukikutana naye basi kwa sababu tayari amekwisha kudumbukia katika urahibu wa aina hiyo basi anakuwa hafai hata kutizama machoni, ni mtu wa kukimbizwa, ni mtu wa kufukuzwa, ni mtu wa kutukanwa. La hasha, Baba Mtakatifu anataka watengenezewe sheria ambayo itakuwa inawalinda, licha ya kwamba Kanisa Katoliki halibariki, haliungi mkono wala halionyeshi ushirikiano wa aina yoyote ile katika mtu yoyote yule ambaye atakuwa katika mithili hiyo ambayo si ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Sasa maoni yako ni yapi? Kwa sababu nilichokiona, niliona vuguvugu kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, watu wakiwa wanasema, kila mmoja anasema anavyojisikia, na mimi pia nilipokea jumbe kadhaa, ninaweza nikakuwekea hapo ukaziona. Nilipokea jumbe kadhaa, Baba Mtakatifu kafanya nini jamani, mbona kama mimi sijamuelewa kabisa? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu aliyekuwa amenitumia ujumbe huo alikuwa amesoma lead ambayo ilikuwa imeandikwa na chombo kimoja kikubwa ambacho kilikuwa kimeripoti habari hiyo, na akaweza kuniambia kwamba chombo kama hiki hakiwezi kikaripoti kitu ambacho ni uongo. Kumbe basi kutokana na andiko ambalo tumelisoma leo tunagundua ya kwamba chochote kile kinaweza kikatokea na wakati wowote. Sasa hebu tuulizane sisi wenyewe kwa wenyewe, Baba Mtakatifu alichokisema ni jambo ambalo wewe binafsi unaliunga mkono ama huliungi mkono? Na kama unaliunga mkono tuambie kwa nini, na kama uliungi mkono tuambie kwa nini. Nitashukuru sana ukiniandikia kwenye comment box. Mimi nikwambia naitwa Isaac Mziwana, nitakuja nitasoma, na ikiwezekana basi kwa kupatia majibu nitakupatia majibu wakati ambao unafaa kabisa. Nikusii usubscribe channel ya Breez Online TV ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo zinakuja kila siku, lakini pia nikualike uendelee kuwa miongoni mwa wale ambao tayari wamekwisha kubonyeza na kile kialama cha kengele pale kabisa ili kuhakikishia kwamba wanapata taarifa mbalimbali zinazokujia kupitia Breez Online TV. Kuna kipindi murwa kabisa na kizuri ambacho basi nikualike wakati huu nikiwa ninatamatisha ubonyeze linki hii hapa, hii hapa linki hii hapa ili uweze kukifuatilia kipindi hicho cha historia, na ninakuhakikishia kwamba utajifunza mengi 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 sana. Asante kwa Scholar Ruby Fashion kutoka pale Mwenge akikuletea nguo mpya na za kisasa nzuri kabisa ambazo zitakuwezesha wewe kuweza kuonekana wa kisasa zaidi. Isaac Mziwana ninakuacha kwa sasa, panapo majaliwa tukutane tena hapo baadaye.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.